Kiwanda cha Tanzania Biotech Products Limited, kiwanda cha kuzalisha dawa ya kuua viluilui wa mbu katika maeneo ambayo mbu wanazaliana. Tuko hapa Dodoma tukishirikiana na ndugu zetu ofisi ya Makamu wa Rais katika kuadhimisha wiki ya mazingira duniani. Tumeungana na ndugu zetu hawa kwa sababu dawa yetu ya viuadudu ni dawa ambayo ni rafiki kwa mazingira, haina madhara kwa viumbe wengine wowote, haina madhara kwenye ikolojia wala haina madhara kwa afya za binadamu. Kwa hiyo dawa yetu ni moja ya dawa ambazo ni rafiki kwa mazingira, na huu ndio mtazamo wa wiki ya afya ya mazingira duniani ambayo tunaiadhimisha hapa Dodoma. Imeanza tarehe 1 hadi leo siku ya kilele tarehe 5. Na shughuli zilizokuwa zikifanyika hapa ni shughuli ambazo zinaendana kabisa na afua hii ya viwadudu ambayo tunaitumia. Shughuli ambazo zilikuwa zikifanyika hapa ni usafi wa mazingira, kuzibua mifereji iliyoziba, kukusanya takataka zote, ambayo sisi kwenye afua hii ya viwadudu au kama tunaita larval source management, haya shughuli zilizokuwa zikifanyika ni moja ya hatua au mbinu za kuhakikisha kwamba tunaharibu mazalia ya mbu. Kwa mfano, kitendo cha kuzibua mifereji, hii ni moja ya steji za kusaidia kwamba tunaondoa mazalia ya mbu katika mifereji. Na kitendo cha kufukia madimbwi ni kitendo cha kuhakikisha kwamba tunayamaliza sasa mazalia ya mbu. Lakini yale ambayo hayawezekani kuyamaliza, kuyabadilisha, kwa mfano mifereji, hatuwezi kuziba mifereji kwamba ili mbu asizaliane, lakini pale ambapo inatokea kwamba maji yametuama, viluilui wapo, tunachofanya sasa ni kunyunyizia dawa yetu ya kibiolojia ya viuadudu. Na hili ndio zoezi ambalo tumekuwa tukilifanya katika wiki ya mazingira pamoja na ndugu zetu wa Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, kuhakikisha kwamba wale viluilui wote ambao wako kwenye maeneo yao waliozaliana, sisi tunawaua kwa kutumia hivi viuadudu ambayo inapatikana katika kiwanda cha Kibaha. Na tumelifanya hivi vizuri na tumejishuhudia kwamba kuna mbu wengi sana katika eneo hilo la Dodoma, hasa wale mbu ambao hawasababishi malaria. Utakuta kwamba mbu ni wengi lakini malaria iko chini, lakini mbu hawa wengi wanazaliana kwenye mashimo ya vyoo, mbu hawa wengi wanazaliana kwenye mitaro hii ambayo ilikuwa inasafishwa. Kwa hiyo dawa hii tumeileta rafiki kwa mazingira, imesaidia kwa kiwango kikubwa, na tunategemea kuona kiasi cha mbu kitapungua katika hili eneo ambalo tumeweza kufanya hii afua katika jumla hili lote ambalo tulikuwa hapa Dodoma. Nipende tu kuwatia tuende pia kuwatangazia wananchi na wakazi wote wa Dodoma na nchi kwa ujumla kwamba viwadudu hivi vinavyozalishwa Kibaha vinapatikana nchi nzima, ni rahisi kutumia, lakini pia ni rafiki katika mazingira ambayo tunayo. Haiathiri afya za binadamu, haiathiri afya ya viumbe wengine, wala haina athari kwa mazingira. Na viwadudu hivi unaweza kuvipata hapa Dodoma, tayari vinapatikana pale kwenye ofisi ya Shirika la Maendeleo NDC iliyopo ile eneo la Nane Nane. Na kama utahitaji msaada zaidi, unaweza kuwasiliana na idara ya masoko kwa simu namba 0759 47 44 56 na 0658 600 350. Unaweza ukapiga hizi simu na unaweza ukapata msaada wa maelezo zaidi kuhusiana na matumizi ya viuadudu vyetu. Matumizi ya viuadudu yanaendana sambamba kabisa na ile sheria ya utunzaji wa mazingira, Environmental Management Act ya mwaka 2004, lakini pia na sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009, Public Health Act ya mwaka 2009, ambayo inamtaka kila mkazi, kila mwananchi kuhakikisha kwamba anatunza mazingira yake, kuondoa kabisa mazalia ya mbu maeneo yaliyopo, lakini kwa yale ambayo hayawezekani kuyaondoa kama nilivyosema, kama mifereji, mashimo ya choo, basi nashauriwa kutumia viwadudu hivi ili kwamba uendelee na matumizi, lakini wakati huo huo usiweke yale maeneo yako yasitumike kama mazalia ya mbu, ili lengo la nchi yetu la kumaliza malaria ifikapo mwaka 2030 liweze kutimia.
Asanteni sana wananchi, na naendelea kuwashauri kwamba tutumie dawa hizi kutoka kiwanda chetu cha Kibaha, kiwanda ambacho kinamilikiwa na serikali kwa 100%. Asanteni sana.